Karibu tena katika darasa la mahusiano, na leo katika mahusiano naongea na wewe binti, dada, mama ambaye ukawaza, ukahangaika, ukapitia mengi, lakini ikafika hatua ukasema kwamba da, kikweli natamani hata leo nipate mtu wa kunioa, niwe katika mji wangu, hata kama ni nyumba ya kupanga, hata kama ni maisha ya chini kiasi gani, lakini walau nipate heshima ya kuitwa yule ni mke wa fulani, yupo katika mji fulani. Basi familia yako, ndugu zako wanapata ile heshima ya kutambua kwamba binti yetu ameolewa, yupo sehemu fulani, na wewe unapata heshima katika jamii kwamba huyu ni mke wa fulani. Sasa wewe binti, dada ambaye umefikia hatua ya kuyawaza hayo, inawezekana kuna vikwazo ambavyo unavyo vinakufanya ushindwe kupitia au kufika katika hiyo njia au hiyo nafasi. Na ndiyo hasa lengo la makala hii hapa ya leo. Acha mambo haya, utaolewa mwaka huu. Mimi mwaka huu wa 2023 na kutarajia na kutabilia pia utaolewa. Utaolewa tu kama utaacha haya mambo matano ambayo nitakueleza hapa. Na ukiona haya mambo yamekugusa, basi ujue Mungu kuna kitu tayari amekigongesha kwa upande wako, na ndio maana umeisikiliza hii video. Kwa hiyo kuna mambo matano ya msingi sana, ukiyaacha mwaka huu hautaisha. Jambo la kwanza, acha tamaa. Wewe binti mdogo, miaka 20, 28, 30. Hii ni miaka ambayo mabinti huwa wanajiona wanaweza kufanya kila kitu. Mzuri akijiangalia na kashepu anahisi kwamba ni muda wa kucheza. Kwa hiyo kila mwanamume anayekuja anamuona hafai, anamtumia, anaondoka, anakuja mwingine, akimuona hamhudumii siku mbili tayari kaanzisha mahusiano leo, kesho anaomba hela. Yaani unakuwa na tamaa ya namna hiyo. Hiyo tamaa, ndugu yangu, usije ukazani hata siku moja utakuja kukutana na mwanamume muuaji. Sahau ndugu yangu. Utakutana na wale ambao wakukuhonga, wakukuvua chupi na kuondoka. Yaani huo ndio ukweli. Utake, usitake, lakini mwanamume muuaji hayupo mwepesi hivyo kama ambavyo unadhani. Kwa hiyo ukiwa na tamaa, hakuna mwanamume muuaji ambaye utakayekutana naye. Kwa sababu mume muuaji ukikutana naye, hatua ya kwanza kabisa lazima atakubana sana, atakuminya vizuri tu, atakupima, akufahamu wewe upoje na unaishi katika misingi gani. Lakini mwisho wa siku kama ukistahimili, ukipita njia yake, atakuoa. Lakini mchezaji kama kawaida, ukienda siku ya kwanza kutongoza, chukua ya vocha hii hapa 100,000, 50,000, usema wao, kumbe hili ndio lidume sasa, hebu ngoja nilifosie hata nilizalie. Unazaa, unabakia single mother wa milele. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Mume muuaji yupo, lakini mume muuaji hawezi kuoa mwanamke mwenye tamaa. Kwa sababu nikikuoa mwanamke mwenye tamaa leo, kesho nikikosa pesa utafanyaje? Lazima utakimbia, lazima utachiti, lazima kila sehemu utabadilisha jina lako na kuitwa jina baya, malaya kifupi. Kwa hiyo hakuna mwanamume ambaye anapenda kupata fedhea ya namna hiyo ya mwanamke wake au kuwa na mwanamke ambaye kila mtaani anatumika. Haiko hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza dadangu, usipobadilika kwenye tamaa, usipojua mipaka kwamba huu muda sitaki kuomba chochote kwa mwanamume, natakiwa niwe mtulivu, yeye kama ni kujiongeza ajiongeze, kama hajiongezi basi nivumilie humo. Usipoliweza hilo, ndugu yangu, utazeeka, utazeeka, hautaolewa. Ukilibisha hilo, save hii video alafu endelea na mfumo huu wa maisha. Tamaa. Ukiliacha hilo mwaka huu hautaisha, utaolewa tu. Lakini jambo la pili, kuvua nguo hovyo. Acha. Acha kuvua chupi ovyo. Na kueleza tu hivyo ukweli ili mradi uweze kutambua. Mwanamume anaweza kukuomba ngono lakini akawa anakupima tu, wewe ni mwanamke wa namna gani? Penzi lina wiki mbili tayari unaenda kumvulia nguo. Huo ujasiri umeupata wapi? Anajua mabinti wa siku hizi kiukweli, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sana sana sana, vizazi vyetu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sana sana sana.
Hata kama ukiwa na tamaa, sawa, tunafahamu na mihemko, kuna zile siku zako za hiti katika period unazipitia, unapata sana hamu ya kushiriki tendo la ndoa, kwa maana ya kushiriki ngono, lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kuwa mrahisi hivyo. Yaani nimekutongoza leo, baada ya wiki mbili na kuomba njoo tufanye tendo, unakuja kabisa, unaziniwa. Sasa unafikiri huyo mwanamume hiyo hali ya kukuoa itatoka wapi? Hawezi akakuoa kwa sababu anajua wewe ni malaya. Ni lugha rahisi tu, wewe ni malaya, kwa sababu hiyo nguvu ya kumvulia mwanamume nguo wiki moja, miezi miwili, miezi mitatu, umeitoa wapi? Umeitoa katika roho ya kwamba mwili wangu si uthamini na huyu mwanamume nimemwamini. Umemwamini kiasi gani? Kwa hiyo wakati mwingine dada, unajitafutia mkosi wewe mwenyewe kwa kuchanganya mijasho ambayo haina maana kwa upande wako. Hakuna mwanamume muuaji ambaye atakuwa na moyo wa kukuoa mwanamke wa namna hiyo. Hata mimi. Yaani tukutane leo, kesho tufanye afu nikuoe. Sasa hata nikikuoa huko ndani katika ndoa sitakuwa ni hatari? Itakuwa hatari kwa sababu nikiondoka tu safarini ndani ya siku mbili tatu umetongozwa, umeliwa. Sasa ndugu yangu, kuna mwanamume ambaye anahitaji fedheha ya namna hiyo kuoa mwanamke ambaye hatambui nini thamani ya mwili wake? Hautaolewa. Kwa hiyo usihangaike kutafuta mchawi. Mchawi ni kuifunga hiyo zipu ya chupi basi, alafu utaona maajabu ya nini ambavyo Mwenyezi Mungu ataleta baraka kwa upande wako. Lakini nje ya hapo, dada yangu, save hii video, alafu endelea kuwa mwepesi hivyo, kwamba kila mwanamume anayekutongoza siku mbili kwa kuwa amekuhonga 100,000 20,000, unasema ngoja nikamvulie ili anihonge zaidi. Nenda, kwa sababu ni mwili wako. Lakini kuna siku tu akili ikirudi ya kusema sasa nahitaji mwanamume wa kunioa, ndio itakuwa majuto kwa upande wako. Kwa hiyo kama mwaka huu unahitaji kuolewa, dada yangu, anzisha mahusiano safi, lakini weka mipaka ya hayo mahusiano ambayo unaanzisha. Kama ni mme muoaji atakuoa mapema, na kama mme sio muoaji ataondoka mapema, hata kama umempenda kiasi gani. Na hapa ndipo ugumu unapokuja. Mimi nampenda sana, sasa nisipomvulia je akiondoka? Kila ambaye anakuja kwangu nikimwambia sitaki hadi ndoa anaondoka. Sasa wataondoka wangapi? Ni heri iondoke dunia nzima, lakini ukamsubiria chaguo bora ambalo Mwenyezi Mungu atakuletea. Ni heri iondoke dunia nzima, kila anayekuja kwako aondoke tu, lakini siku moja Mwenyezi Mungu atakugea faraja ya mme bora atakayetambua mipaka yako pindi tu utakapouheshimu mwili wako. Nje ya hapo, dada yangu, sahau. Hili ni jambo la pili, acha kuvua hovyo. Mme muoaji yupo, ila hakuna mme muoaji anayeoa malaya, hayupo. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, acha dharau. Acha dharau kabisa. Dharau inakufanya ushindwe kumtambua mme muuaji na ambaye sio muuaji. Dada yangu, acha dharau. Uko na ka boyfriend kako wako ambacho kila siku ni kuziniwa, kubadilisha gesti. Yani wewe unaishi katika misingi hiyo, kila siku unabadilisha gesti hii, gesti hii, miaka mitatu minne inapita, unaziniwa. Anakuja kajamaa pale kazuri tu, kainjilisti kazuri au kaostazi kazuri tu. Dada bwana, nataka nibadilishe maisha yako, nikuoe, utulie katika ndoa, unasemaje? Ah, hebu nipishe kwanza huko. Mimi nina boyfriend wangu, nina malengo yangu mengi, tunaishi tena, nampenda sana, kwa hiyo hata usijisumbue hata kuja nyumbani. Dada, nataka nije nyumbani kwenu. Ah, usijisumbue kabisa. Sawa? Hajisumbui ndugu yangu, anaondoka zake. Aliletwa na Mwenyezi Mungu kwako ili akuondoe na hilo janga ambalo unalo hapo ndani. Unalikataa. Basi je, jamaa anaondoka, Mwenyezi Mungu anaenda kumgea mwanamke mwingine, anaoa. Huku ndani unaendelea kupata moto, na utapigwa na moto kweli kweli, na utachakaa kweli kweli hadi siku moja utakapopata akili. Tuache dharau. Hii haimaanishi kwamba Umwache mpenzi wako ambaye upo naye uende ukakubali au ukaolewe na mtu mwingine, lakini usidharau jambo la heri hali ya kuwa unaling'ang'ania jambo la shari. Huo ni upumbavu. Ni upumbavu mkubwa sana, nisikilize vizuri. Yaani kuing'ang'ania dhambi alafu kuna kivuli cha heri kipo pale kinakuita, huo ni upumbavu mkubwa sana ambao hutakiwi kuufanya maisha yako yote. Ukitaka kuufanya, fanya, alafu siku moja isave hii video itakuja kukusaidia. Kwa hiyo usije ukang'ang'ania sehemu ambayo haina malengo, ina maovu, uzinifu kila siku, ni mtu wa kudharauliwa na kudharaulisha wazazi wako, alafu inakuja heri unaikimbia. Kisa dharau, yule hana hela kama mpenzi wangu, mtu mwenyewe havai vizuri, mtu mwenyewe sio handsome, nitaolewaje na mtu wa namna hiyo? Sio type yangu, sio type yako eh? Sawa. Sasa endelea na hiyo type yako ambayo kila siku inakuzinisha, ndoa hamna. Siku moja utakuja kupata akili. Hili ni jambo la tatu, lakini jambo la mwisho stara. Stara kwa maana ya vazi la stara. Hiki ni kitu ambacho mabinti wengi huwa wakikaa au wamejifungia ndani wanasema, wewe vazi la stara la nini? Kama mtu malaya ni malaya tu, hata ukivaa vazi za ushungi, nguo ndefu, kama ni malaya ni malaya tu. Kwa hiyo vazi halimtafsiri mtu kwa namna yoyote ile. Wewe ambaye unasema maneno hayo na hao mashosti yako hao, hebu fanya tu utafiti yako wewe mwenyewe, angalia kati hao mashosti zako ambao wanavaa vimini, viuchi, vinguo vya utupu, kati ya hao wangapi wameolewa? Alafu utakapopata jibu hilo, liweke katika kichwa chako, alafu jiongeze. Mwanamke ukikosa vazi la stara, maana yake unatembea uchi. Hakuna lugha ya mkato hapo. Mwanamke usipovaa vazi la stara, maana yake unatembea uchi. Sasa sidhani kama kuna mwanamume pumbavu ambaye anakubali mwanamke wake atembee uchi. Yaani wewe ukiona uko na mwanamume ambaye ukivaa kimini, ukivaa chupi, anakusifia umependeza, uko vizuri mpenzi wangu, hebu twende tukatembee, maana yake ni kwamba uko na pumbavu. Kwa hiyo pumbavu na pumbavu mmekutana. Kwa hiyo maisha yenu yataenda ya kipumbavu pumbavu hivyo, itafika hatua mtaachana, utakutana na pumbavu mwingine, naye mtaenda hivyo, mtatumiana kingono, mtaachana. Kwa hiyo utakuwa naishi maisha ya namna hiyo, huwezi ukakutana na mwanamume mwelevu hata siku moja. Pumbavu ni mtu ambaye amekosa kitu fulani katika akili yake, lakini anapokipata anatoka katika upumbavu, sio tu siku kubwa. Lakini lengo langu upate akili ya kwamba mwanamume muuaji sio pumbavu, na mwanamume pumbavu ambaye sio pumbavu hawezi akaruhusu mke wake atembee uchi. Haitatokea. Haitatokea. Yaani ukiona tu uko na mwanamume ambaye anapenda utembee uchi, jisemee tu katika moyo, hapa nipo na pumbavu, acha tufanye upumbavu. Na kweli mtafanya upumbavu kweli hadi Mungu atawaacha muendelee kufanya madhambi yenu. Lakini mwisho wa siku ndoa hautapata. Kwa hiyo kama umeamua kabisa mwaka huu 2023 naomba Mungu nipate ndoa, basi acha kutembea uchi. Ukiacha kutembea uchi, atakuja mwanamume ambaye anapenda heshima, atakuoa mwaka huu na maisha yataendelea. Yaani nikuoe wewe ambaye hujui kustiri mwili wako na kupelekaje pale nyumbani. Unajua haya maisha ya kuangalia kwenye movie wasanii wanavyoishi, wazungu wanavyofanya katika video, ukiingia Instagram huko madada hapo uchi mapaja nje, basi na wewe unachukulia katika reality kwamba yale mambo ni kweli, hebu na mimi ngoja nivae kama msanii fulani, hebu nivae kama mwigizaji fulani. Unavaa, kumbe unasahau kwamba yule ni msanii. Na msanii ataolewa na msanii mwenzie. Kwa hiyo ukimuiga yule, wewe ambaye sio msanii, maana yake kichwa chako hakiko sawa. Kwa kusema haya niseme kwamba vaa vazi la stara, Fatisha hayo mambo mengine ambayo nimeeleza. Mwaka huu utaolewa, lazima uolewe. Usipoolewa basi nitafute, nitafute, tutafunga pamoja. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika njia ambayo unaiombea, lakini mara baada ya kubadilika. Ukibadilika, Mungu atakuletea chaguo mwaka huu na utaolewa, lazima. Lakini anza kubadilika katika hii misingi ambayo nimeisema sasa. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii. Na wewe ambaye nimekugusa au nimekukwaza sehemu fulani kwa maneno haya, lengo langu ni moja tu, utambue ukweli alafu uishi ukweli na ubadilike. Asanteni na niwatakie siku njema.